Bwana, kwa jina wananitaga Daphne Andekwa, ni shabiki wa Singida Black Stars. Tunapozungumzia Black Stars tumeipokelea kwa furaha, alafu ni jina ambalo limebeba mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kama wana Singida tumefurahi sana kwa sababu Ihefu ilikuwa inatupa ngumu sana kuitaja Ihefu, hapo tunaambia mbona angalizi tena. Lakini sasa hivi ukizungumza Singida ni nembo ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo sisi kama wana Singida tumefurahi sana na kuipokea kwa mikono yote. Kwanza big up sana kwa mwekezaji aliyowekeza, na tena tunamshukuru, na sisi tunasema tutaendelea kumsupport. Hii ni jina kubwa la mkoa wa Singida na hii timu ni ya kwetu wana Singida.
Tarehe 18 inacheza Singida Black Stars na Singida Fountain Gate.
Hiyo wanasema itakuwa ni Singida Black Star na Singida Fountain Gate, ni vitu ambavyo vitakuwa ni viwili tofauti. Wale ni watakuwa tunaita Singida Big Stars ni wa Mwanza na Singida Black Star ni wa Singida. Kwa hiyo ni dabi ambayo itakuwa ilikuwa watu walioishi mkoani, Singida ya Mwanza na Singida ya Singida.
Singida ya Mwanza na Singida ya Singida.
Sasa tunataka tujue Singida ya Mwanza na Singida ya Singida.
Hebu rudia hapo. Tarehe ngapi?
Hiyo tarehe 18 atakuwa patoshi hapa kabisa. Ila tuwaambie jamani, wale wana Singida wa Mwanza wakae kwa kujipanga, waje kisaikolojia. Hatutakuwa nayo na huruma, hatutacheka nao kama wale waliishi wamesha, kama mpangaji kashahama kaingia mpangaji mwingine. Kwa hiyo mwenye nyumba yupo.
Bana, tunaambiwa kuhusu majina nyie sio shida zenu.
Kuhusu majina sio shida kwetu. Sisi jina ni la Singida. Sisi tunachofurahia kwanza mwekezaji, na wawekezaji wangetokezea wengine kama huyu ambaye anawekeza analeta furaha kwa wana Singida, basi tumsapoti, tuache zile siasa, tuache kumchukia mtu kwa vitendo vyake anayevifanya vizuri, kwa sababu unavyoiona timu inaleta maendeleo ndani ya mkoa wa Singida. Ukiangalia hivi wageni wanaingia kila design kwa sababu ya timu, lakini wageni utaonaje mtakutana na watu saa ngapi kama mna timu, hamna mkoa umelala, lakini mkoa unakuwa unachangamka unapokuwa na timu. Kwa hiyo sisi tuwamsupport sana, na mimi naona wanatengeneza kama na uwanja utengenezwe, na sisi wana Singida tumsupport, tuwe nyuma yake. Mimi kwangu nimefurahi sana, yani nimefurahi sana kwa sababu hatuwezi kuwa wanyonge kama wafiwa, hatuna timu. Haiwezekani. Hii timu sasa inaitwa Singida Black Stars na sisi ndio tutakiwa tukaisupport. Wana Singida wote, hii ndio ya kwetu. Ile ya Mwanza ni Fountain Gate, sio ya Singida tena. Singida Black Star ndio ya Singida.
The Black Stars.
Hiyo the Black Stars. Yaani tunaambia karibuni sana Singida, na nyewe wa Mwanza wakina Masanza mtatusamee, tulikuwa pamoja na nyinyi, ila kwa sasa mtusamee, tutakutana mwakani.
Sawa, sasa neno lako sasa kwa hii Singida Black Stars kwa kuelekea katika michezo yao.
Neno langu kwa Singida Black Stars kwa mechi zilizosalia, naomba wajitume, wajitahidi, na sisi wana Singida tujitahidi, tutoke sana kusupport, na viongozi wa klabu mwe karibu na watu wa Singida, tafuteni wazee, kaeni nao mezani, tafuteni washabiki, wakabizeni wa jamani, hii ndio timu ya nyumbani. Mnapoweka urafiki na timu mnapata support ya kutosha. Timu ni watu, huwezi kusema huwezi kuwa peke yako, hata kama wewe tajiri una hela lakini huna watu, wewe sio tajiri, yani utabaki tu kuwa maskini tu, kwa sababu haya hela yako inakusaidia nini? Tafuta watu, upate wachawa wa kukusemesha. Ndio na timu inataka hiyo, wapate watu wa kusemesha. Kama sasa hivi tumetoa Singida Black Star, hata ukifika sehemu umepiga jezi unasema huko la Singida, kaisupport. Hata kinikuta mkoa mwingine anaambia hii ya Singida, kumbe mtu anajua ni nyumbani. Lakini sema Ihefu anakuja wa Mbeya anakuja kusupport, hapo Singida unaacha watu wamelala.
Ama
Kwa jina anaitwa Samuel Mbura, ni dereva bajaji hapa stendi kuu Misuna. Kusema ukweli kwa mpokeo wa jina la Singida Black Star, sisi kama mashabiki wa michezo hapa wa timu za Singida, tunapokea tu kwa sababu hatuna namna. Timu zetu zimekuwa zikibadilishwa badilishwa, mara tunaambiwa Singida Fountain Gate, mara Singida nini. Yani kiukweli kabisa haijatukaa vizuri kama washabiki wa hapa. Tunapenda kabisa kuona timu yenye msimamo, timu moja kama vile kwa Singida United ilivyoshika daraja, hatujawa na msimamo mzuri, tunayumbishwa yumbishwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa michezo watuangalia na sisi mashabiki. Tunapenda sana msimamo, tunapenda kushabikia timu za hapa Singida. Tunaona kama Simba na Yanga, watu walivyo, mashabiki wao walivyo na msimamo. Kwa hiyo na sisi tunapenda timu ya mkoani kwetu huku Singida tuwe na msimamo wa timu yetu. Hatukatai kupokea timu, lakini tupokee timu angalau kesho na kesho kutwa tunajua tuko nayo, sio kesho tunasikia haipo tena, tunasubiri nyingine tuletewe, mara tunaambiwa hivi. Kusema kweli hatujapokea vizuri, tunapokea kiunyonge sababu hatuna namna kama mashabiki. Tunapenda timu za Singida. Yaani kwa mapendekezo yetu tunapenda angalau hiyo ya mwisho, kama haitatokea lingine hiyo ya mwisho isibadilishwe tena, lakini kama itabadilishwa tena Sema kweli, kwa sababu hatuna namna ya kuzuia kwamba isiletwe au tufanyaje, lakini sisi tutapokea kwa unyonge.
isibadilishwe tena.
Yaani kuna siku kabisa utashangaa, yaani hatuna kabisa yani kushabikia timu, watakuwa wanacheza tu wao basi, sababu ndo maslahi ya kwao. Yaani tutakuwa tunashabikia tu timu za mikoa mingine tu. Ni bora tu hivyo tu tubaki kwenye timu za mikoa mingine majirani.
Kwa hiyo hili la Singida Black Stars unatamani liwe la mwisho, isibadilike tena.
Natamani liwe la mwisho lisibadilishwe tena, libaki hivyo hivyo.
Okay. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina anafahamika kama Mwagi Manuel Shetera au mzee wa joto au mzee wa vumbi.
Bwana sawa. Ihefu wamebadilisha jina kutoka kwenye jina lao ya Ihefu hadi kuwa Singida Black Stars. Kwanza nyie kama wakazi wa Singida mmelipokeaje hili jina?
Tumeipokea kwa furaha, hatuna wasiwasi, nadhani na kinachofanyika. Nadhani ni utaratibu tu ambao wanazingatia na sheria kama wanazingatia, sisi hatuna neno.
Yes, kwa hiyo nyie shida yenu sio majina, shida yenu ni timu.
Shida yetu sisi tuwe na timu, maana tunajua kinachocheza ni kwamba ni wachezaji uwanjani. Mambo ya majina sisi ni wenyewe ambao kama wako kibiashara, ili mradi wenyewe watakuwa na, yani tuseme kama wenyewe kama watakuwa wanapambana ili kusudi wapate manufaa kibiashara, waendeleze timu, si hatuna neno. Kikubwa timu ifanye vizuri, tusikose timu, wasiwe na mfarakano, yani mambo yake vizuri basi. Na timu iweze kufanikiwa, ibebe kupata ushindi, ibebe makombe, ndio tunachokihitaji zaidi. Kikubwa sisi wawe na msimamo wakati mwingine, na wasizidi sana kubadilisha badilisha. Si kikubwa kiu yetu ni mafanikio, na mafanikio ni kubeba makombe.
Kwa majina naitwa Joseph Rafael Masawe, mkazi wa Singida. Kuhusu Ihefu kubadilishwa jina, hiyo si tumeipokea vizuri kwa sababu ni kwanza inabeba jina la mkoa wetu. Inabeba jina la mkoa, alafu na inawakilisha mkoa. Alafu pia wanasema kwamba wao wamekuja kwa ajili ya kukuza vipaji na kufungua vipaji vya vijana, kukuza mpira. Kwa hiyo mimi nadhani wako vizuri. Wako vizuri. Ni kwa hili jina mimi naona hili jina ni jina zuri na linaleta morali kwa washabiki wa timu, washabiki wa mpira wa Singida. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuipokea Ihefu kwa sababu hili jina ni jina la mkoa mwingine. Na sisi tunahitaji timu yetu ya hapa iwe ituwakilishe sisi. Kwa hiyo kwa hili jina mimi naona iko sahihi kabisa. Okay. Iko sahihi. Kwa wale wanayesema kwamba labda wakazi wa Singida wana babaishwa, hiyo ni maoni yao tu, lakini kwa hii timu na ubora wa timu na uwekezaji uliopo iko vizuri. Iko vizuri na tunafurahi kupata timu kama hii.
Inaitwa Singida Black Star.
Singida Black Star.